Mtanzania ambaye ni Frateri wa shirika la Wamisionari Afrika, yani White Fathers, mzaliwa wa parokia ya Kabanga, jimbo la Kigoma, Melkiori Mahinini mwenye umri wa miaka 27 aliyetekwa nyara takriban wiki 3 zilizopita na watu wasiojulikana nchini Nigeria ameachiwa huru. Balozi wa Tanzania nchini Nigeria Dr. Benson Bana amethibitisha kuachiwa huru kwa frateli huyo na kwamba kwa sasa yupo chini ya uchunguzi wa madaktari.
Sikiliza sala zetu, watumishi wake hawa wawili akiwemo raia wa Tanzania Melkiori Dominic Mahinini kutoka jimbo la Kigoma, mkoa wa Kigoma, wameachiliwa wakiwa salama salimini usiku wa kuamkia leo tarehe 24, na hivi sasa tunavyoongea wamepelekwa kwenye kituo cha afya kupimwa hali ya afya zao, ikitiliwa maanani kwamba kwa wiki 3 ambapo wamekuwa wakishikiliwa mateka wamepitia mazingira magumu, mazingira hatarishi. Kwa hiyo wamekwenda kuchunguzwa afya zao. Taarifa nyingine kuhusu kitakachoendelea tutazitoa hapo baadaye, ila tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, serikali ya Shirikisho la Jamhuri ya Nigeria kwa juhudi ambazo wamefanya kwa kushirikiana na ubalozi na viongozi wa Jimbo Katoliki la Mina kuwezesha vijana hawa kuachiliwa kwa kutumia mbinu za kidiplomasia. Taratibu nyingine zitakazofuatwa ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kijana wetu kurudi nyumbani walao kuwaona wazazi wake, jamii, zitafuatwa. Tunapenda vile vile kushukuru Baba Askofu wa Jimbo la Kigoma kwa sala, Baba Askofu wa Jimbo la Mina Nigeria kwa sala, diaspora ya Watanzania walioko Nigeria kwa sala na maombi na kwa kufuatilia jambo hili kwa karibu. Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki vile vile kwa kuwa nasi siku zote wakati tulipokuwa tukishughulikia jambo hili. Mungu ni mwema, amesikiliza sala zetu.
Azam TV, burudani kwa wote.